Ni Huraira, na hata huyo Abu Huraira mwenyewe anaitwa Abdurrahman bin Sakhar, mashaallah. Tayib, Shekhe Said almaarufu Huraira, hatukupangii, inshallah utakachotupa tutapata raha, hata utupe adhana, wallahi hata utupe adhana. Niliona katika watu wa nje kuna pahala watu wakionyesha talenti zao, wengine vijana kutoka Indonesia wakawa wanaonesha zile adhana, yaani utafikiri hujawahi kuisikia adhana hiyo maishani. Wajitahidi sana mashaallah. Kwa hiyo niseme tu hata huku kwenye dini, hata dunia nayo pia iko jamanini. Hivi sasa wazi wazi nasema hapo kale kidogo mtihani, lakini kwa sasa hivi wallahi Tanzania dini inalipa. Lazima niseme ukweli kabisa, haina haja sasa hivi kushikilia mambo ya batili. Katika dini kuna mambo mengi na watu wanayahitaji. Sauti nzuri kabisa, sauti nzuri kabisa. Inshallah, karibu Sheikh, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nitazisoma shairi za Alfanan Ahmad Shauqi ambazo zilipitwa hapa baadhi na Sheikh Othman Michael, ambazo zimeimbwa na Hayati Ummu Kulthum, lakini pia nitaunganisha na maneno yangu ya Kiswahili mbeleni inshallah kwa mujibu wa Sheikh Saimu Gwao. إذا زرت بعد البيت قبر محمد وقبلت مثوى الأعظم العطرات. إذا زرت بعد البيت قبر محمد وقبلت مثوى الأعظم العطرات، وفاضت من الدمع العيون مهابة لأحمد بين ستر والحجرات، وأشرق نور تحت كل ثنية، وضاء أريج تحت كل حصاة، فقل لرسول الله يا خير مرسلين أبث كما تجري من العزمات. شعوبك في شرق البلاد وغربها كأصحاب كهف في عميق صبات. شعوبك في شرق البلاد وغربها كأصحاب كهف في عميق صبات. بأيمانهم نوران ذكر وسنة، بأيمانهم نوران ذكر وسنة، فما بالهم في حالك الظلمات. وقل ربي وفق للعطاء بأمة، وقل ربي وفق للعطاء بأمة وزين لها الأفعال، وزين لها الأفعال والعزمات. Hivi bado hujarudi kwa Mola, milango yake iwazi ya toba, bado anakuita kwa huba noe. Hivi bado hujarudi kwa Mola, milango yake iwazi ya toba, bado anakuita kwa huba noe. Uwe mzuri mwenye nguvu kwake noe, uwe na mali dhahabu kwake noe, uwe na nyumba ajabu kwake noe, uwe na magari mengi kwake noe, uwe na walinzi wengi kwake noe, Mola wako ndo msingi kwake noe. Rejea kwa Firauni mwenye kiburi cha dini, au kwa Suleimani mfalme asokifani. Rejea kwa Firauni mwenye kiburi cha dini, au kwa Suleimani mfalme asokifani.
Mashallah.
Abu Lahabi na yeye yupo wapi? Aloambiwa na kisha kadhihaki, watu wa Nuhu na wao wako wapi? Noe. Abu Lahabi na yeye yuko wapi? Aloambiwa na kisha kadhihaki, watu wa Nuhu na wao wako wapi? No way out. Shukran.
Oh, ya Rabbi, la ilaha illa Allah. Afwan.
Shukran.
Wajib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal ameteremsha suratu Shuara, akasema washuara, akiwataja wale washairi, kwa sababu washairi ni watu ambao meseji yao inafika mbali kuliko mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo kashusha sura ya washairi, waimbaji, wasanii, kwa sababu wao ni wepesi kuiathiri jamii haraka. Watumie maneno yao vizuri, watumie vitendo vyao vizuri katika jamii. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na shuara wake. Ka'b ibn Malik kana yuhadithu bihadithihi hina amya. Kipindi Sayyidina Ka'b alipopata upofu alisimulia historia yake mwenyewe kutokamana na kukhilifu vita vya Tabuk. Ka'b ni katika watu waliofukuzwa na Mtume. Mwenyewe asema fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, watu kama 80 na kitu hivi walikuja wakamwambia Mtume uongo, Mtume akakubalia. Nami nikaenda pale. Nilipofika pale nikamsalimia, salamu alaika ya Rasulallah. Akasema fatabassama tabassuma almudghab, akatoa smile, akacheka tabasamu, lakini tabasamu la mwenye hasira, kisha kasirika huyo.
Thumma qala, akasema taal, sogea hapa, kwa nini hujaja vitani? Basi mwenyewe alisema angalia washairi sasa. Asema ya Rasulallah, lau jalastu min ghairik, ningekaa na mtu mwingine sio wewe, la utitu bi'udhr, mimi ningekudanganya, lakad utitu jadala, kwa sababu mimi ni mshairi, nimepewa fiksi, nikikuzungusha lazima ukubali, kwa fasaha aliyokuwa nayo Kaab. Lakini Mwenyezi Mungu sayuskhitani, atanikasirikia. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan tajidu alayya, nikikwambia ukweli utakasirika, lakini ukweli mweupe mimi sikuwa na udhuru, nafsi tu. Mtume alisema amma hadha faqad sadak. Jamani, huyu Abubakar, Umar, Ali, jamaa akasema ukweli, na ukweli hautupwi. Lakini lawama kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jihad? Kwa hiyo kum hata yaqdhi Allahu fik, nenda zako. Basi aliondoshwa katika majlisi ile, watu waambia wallahi ma adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kufanya dhambi kama hizi, na uhodari wako wa ufasaha wa ushairi umeshindwa kujitetea kwa maneno yaliokuwa fasaha uliokuwa nayo, na wewe ni mshairi bwana. Asema wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kuntongoza mpaka nikataka nirudi, lakini nikasema we mdomo hata kama wa mshairi koma, ongea maneno ya sawa sawa, alhaqu yalu wala yula alayhi, mimi sema ukweli. Kifupi, historia hii ni ndefu, lakini mwisho walitengwa 50 yauma, siku 50 hakuna wanaosalimiana naye, mpaka asema hata tanakartu liya al-ardh, ardhi ilikuwa chungu, mpaka anasema hii ndio ile Madina ninayoijua au? Lakini idh nabtashi min Ghassan, mara mkulima mmoja anauza matunda katoka huko Syria, huko nchi za mbali, anaingia pale sokoni Madina, anapiga kelele, man yadullu Kabu bin Malik, anayemjua huyu mshairi huyu nani? Kabu. Wale mtaka Kabu, basi yule pale. Asema fajaani bikitaba, akanijia mimi na barua, na mimi nilikuwa na washairi ni mambo yao, najua kusoma na kuandika. Sheikh Huraira, si ajabu jambo lilokuwa nalo hata shekhe haliwezi, kwa sababu ushairi ni fani nyingine. Hata Mtume alishindwa. Mtume hakuwa mshairi. Katika ghazwa ile Handaq, watu wanachimba maandaki. Zamani sisi tulivyokuwa tunachezeshwa mazoezi, basi wale wa Chinese wanaweka sound kwa sababu inakupa relax, uchoki. Ukizitoa zile kiai, ukinyosha mguu, msamba kidogo unauma, basi unaliwaza. Ndio maana hata tukiwa ndani ya sala, tulul kunut, kile kisomo kirefu, swala ndefu ndefu, ili uliwazike. Ingekuwa tunaswali kimya tu kama salatu khusuf wal kusuf, kwa nini tunarufaisha sauti? Na mpaka imamu mzuri ni yule ahsanuhum sauta, mwenye sauti nzuri, mwenye qiraa kizuri, kwa sababu ile kusimama kwenyewe ni dhiki, lakini mara nyingine unaliwaza. Ndio mara nyingine mtu anasalisha, wewe unatamani aendelee tu. Kuna watu wana utani mbaya ndani ya sala Dar es Salaam hapa, si kwamba ni kusema watu wacheke. Pale Mbagala kuna bwana mmoja maskini, ni rafiki yangu, alipata mtihani wa kutiwa aibu msikitini. Qiraa chake si kizuri, akawa anasomesha sabihi isma rabbika tu, na ilikuwa pia vile vile ni magharibi ya kuftari Ramadhani. Basi akiisomesha vile sauti ile hairembi na anakwama kwama, basi huku nyuma mtu mmoja alipiga kelele, rukuu bwana we, ndani ya sala alisema vile vile, lakini anaona ni dhiki, rukuu bwana, mpaka watu wakashtuka, subhanallah, ushakwama, CD haiendi, basi rukuu tu yaishe. Basi Mtume kualiwaza watu ili wasichoke na kazi ya Handaq, Mtume akaona waimbie kidogo. Ndio maana nasema kuimba si haramu, Labda kama kule kuimba itakuwa kusifu wanawake, kutukana, nyimbo za matusi hazina maadili. Lakini hapa ni zile zile nasaha, idhhab ila firauna innahu tagha, tukakumbushwa juu ya Firaun, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sura hii imekuja, tumeikumbushwa leo katika kasida kama hii. Lakini kuna suratu An-Naml imezungumza Suleimani, neema zake, ametajwa hapa Suleiman na wengine wengi kabisa. Ni mle mle tu, ni mapito. Qurani ina furuu, ina upana mkubwa sana. Sasa Mtume alitaka kuliwaza watu kidogo, sasa akawa anajaribu kidogo, lakini Mtume hapatii, kwa sababu unajua ushairi huu wakati tunasomesha shule, ukiimba kitu ili kiwe na vina, basi angalau zile sentensi ziwe nane nane zile. Shida kidogo, na sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu. Basi sahaba mmoja asema, ya Rasulullah, hii sio kazi yako, tuachie sisi. Basi pale pale akatunga, wanasema verse, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina. Pale pale tu dakika watu wakawa wanaitikia. Angalia washairi walivyokuwa na hatari. Sasa ashindwe Mtume, kwa nini asishindwe Sheikh? Kwa hiyo ni maneno mazuri, ni maneno yaliokuwa barabara kabisa. Kwa hiyo washairi watumie maneno yao vizuri kama hivi tulivyopata kuona, alhamdulillah. Kwa hiyo Shekhe Huraira tunaye hapa, lakini ni vizuri naye mara nyingi kuliko kuweka ndomboro, kuweka disco, kuweka music, kuingia kwenye mambo ya haramu, basi ni vizuri tukapata saundi yetu ile ya speaker zile, tukiwa na jambo tukawa tunasikiliza sauti nzuri kama hizi, kwa sababu lazima ipatikane mbadala. Lazima mara nyingine tuwe tuna enjoy, tunafurahi. Kuna mambo mengine hayatutoi katika control, insha Allahu khair. Mwenyezi Mungu atuhidi insha Allah. Nami niseme jambo, lakini tutake namba za ndugu zetu, ndugu yetu Sheikh Saidi, na yeye tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amzidishie ujuzi wake inshallah, na amfikishe mbali, awe katika waimbaji hodari Tanzania kama walivyokuwa waimbaji wa nje, kwa taufiki yake Allah, na amweke mbali na macho inshallah khair. Tupate mawasiliano shekhe, pengine watu wakakuhitaji, itakuwa ni kheri.
Nambari zangu ni 0716 55 65 95, 0716 55 65 95, 0716 556595. Au anahitaji pia kututembelea, ofisi yangu iko Buguruni kwa Mnyamani, naweza akapiga simu hii akafika na mambo mengine akaendelea inshallah.
Alhamdulillah, nafikiri amefunguka kidogo kutueleza katika jambo hilo. Kuna nukta nimeiacha njiani kidogo, lakini nami kwa kutawilisha, yule Kaabu bin Malik, point yangu ilikuwa pale inasema, alipoletewa ile message anasema kutoka kwa mfalme wa nchi za mbali. Yule mfalme asema, nilivyoifungua niliona amma ba'd qad balaghana anna sahibaka kad jafaka fata'ala nuwasik. Bwana, tumesikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaki. Akatia maneno ya uchonganishi, wewe hujaumbwa udhalilishwe, njoo huku sisi tukupe makazi. Alikuwa akimtaka yule mfalme Kaabu bin Malik kwa sababu ni mshairi. Imamu Shafi alikuwa ni alim na alikuwa ni mshairi. Watu wasinielewe vibaya kwamba anasema hivi ili sasa watu wawe waimbaji sijui, maanake kuna watu wengine ni kueleza tu kwamba hili jambo halina ubaya, ni jambo zuri, na hiki ni kipaji ambacho kisiwachwe, ni malakutu hii, malakatu hii.